Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online. Na hivi siku ya jana mwanadada Zuchu aliweza kuibua story nzito sana katika ukurasa wa Instagram baada tu ya kuweza kutangaza rasmi kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekwisha achana. Na msanii Diamond aliweza kuthibitisha swala hilo kuwa yeye pamoja na Zuchu kwa sasa hivi hawana mahusiano ya aina yoyote ya kimapenzi. Sasa lisali moja lililopita siku ya leo, msanii Zuchu ameweza kuposti kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo wimbo huo ameweza kuimba kwa majonzi makubwa, lakini pia ametaja yale yote ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kumfanyia. Wimbo huo ameweza kuuposti kupitia ukurasa wake wa YouTube na kuweza kuandika jina la wimbo huo Nimechoka. Sasa wimbo huo umeweza kuwaliza mashabiki wengi sana, kwani umekuwa ni wimbo ambao umekuwa na maumivu mazito ambayo Zuchu ameamua maumivu hayo kuweza kuyatoa ndani ya moyo wake na kuyaanika wazi kwenye mitandao ya kijamii. Nitaweza kukufafanulia mistari baadhi ambayo ipo katika wimbo huo ambao Zuchu ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa YouTube. Ameandika na kusema kuwa umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi rudi hata unishikie bakora. Sasa baada ya mstari huo, basi watu wengi sana wamejiuliza ni kumbukumbu gani mbaya ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kumjengea mwanadada Zuchu mpaka aseme kuwa siwezi rudi hata unishikie bakora, yani kwamba hawezi kuachana kurudiana hata iweje. Yani Zuchu ameweza kushikilia msimamo wake kuwa hawezi kurudiana kabisa na mwanakaka Diamond Platnumz. Akaendelea na kusema nanena kwa machungu, mi umenitendea vibaya, mi mwana wa mwenzako. Sasa bado maswali yameendelea kuwa mengi kuwa ni mambo gani mabaya ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kumfanyia mwanadada Zuchu mpaka akafikia hatua hii ya kuweza kuachana, lakini pia hatua ya kuweza kumtungia wimbo huu ambao wimbo huu umeweza kuwa na maneno ya uchungu sana ambayo Zuchu ameweza kuweka katika wimbo huo. Lakini hajaishia hapo, ameendelea kwa kusema kwa makusudi furaha umenipora, asante umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kimvuli. Sasa baada ya mstari huo pia ameweza kusema kwamba kwa makusudi furaha amempora msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye akamshukuru kuwa amemfunza kuwa atakapoona njia mbili achague njia ya kimvuli. Sasa mstari huo umeweza kututhibitishia wazi kuwa katika penzi la msanii Diamond Platnumz basi mwanadada Zuchu alikuwa kama vile juani hivi na hakuna kimvuli cha aina yoyote. Ni maumivu mazito ambayo aliendelea kuyapitia katika penzi lake na msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana akaona auandike huo mstari ambao mstari huo umekuwa na maumivu makali. Lakini baadaye akasema matajiri baadaye akaandika na kusema mimi sio wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri sembuse mimi wa sifuri. Na akajifariji yeye mwenyewe Zuchu kuwa akaamini kabisa yeye siye mtu wa kwanza kuumizwa wala kuachwa, kwani matajiri pia huwa wanaachwa, sembuse yeye ambaye siye mtu wa kitajiri. Na akaendelea na kusema kuwa na nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa hapo sasa kwa kumsingizia shetani tumeshindwa kuelewa kuwa msanii Diamond mara nyingi labda amekuwa akimsaliti mwanadada Zuchu na hivyo basi kusema kuwa ni shetani tu amenipitia. Huo ni msemo ambao wanaume wengi sana wamekuwa wakiusema endapo wanafanya makosa kwa wapenzi wao na hivyo basi anakuwa anasema tu shetani amenipitia mpaka nimefanya hilo kosa. Sasa Zuchu akamwambia na kujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe, kwamba huyo ni wewe, labda amefanya makosa gani mpaka amwimbie wimbo huo kuwa huyo ni wewe, wala usimsingizie shetani. Hakuishia hapo, akaendelea ukinikumbuka usijipigishe utani, uniache mwenyewe. Akamalizia na kusema nimechoka. Sasa hicho ni kionjo cha wimbo ambao mwanadada Zuchu ameweza kumwandikia msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuachana kwao. Na siku ya jana Zuchu akaamua kuthibitisha kwenye Ya kijamii kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz hawapo pamoja, basi akaamua kuandika huo wimbo na akaweza kuposti kionjo cha wimbo huo kupitia ukurasa wa YouTube, ambao wimbo huo watu wengi sana wametokea kuumizwa, kwani Zuchu amekuwa mmoja kati ya wasanii bora zaidi, lakini pia wasanii ambao wameweza kudumu katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz bila kuwa na tetesi mbaya zozote ambazo tumewahi kuzisikia. Zuchu hana rekodi yoyote mbaya labda ya kufanya kiki wala nini, la japokuwa watu wengi walikuwa wanasema labda kuachana kwao kutakuwa ni kiki, labda kuna project ambayo wanaiunda yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini isivyo kawaida, hatujawahi kumzoea mwanadada Zuchu akiwa anafanya kiki za aina yoyote, na hivyo basi ukweli ni kwamba Zuchu pamoja na msanii Diamond wamekwisha achana moja kwa moja, na hatuzani kama penzi hilo litaweza kurejea baada tu ya Zuchu kuweza kuandika maneno ya uchungu katika wimbo wake huu mpya ambao ametoa kionjo siku ya leo wa Nimechoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zuchu kuweza kuachia kionjo cha wimbo wake mpya ambao amemwimbia msanii Diamond kwa yale yote mabaya ambayo amewahi kumfanyia wakiwa katika relationship? Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.